Haleluya, mtu wa Mungu, na tumaini ya kwamba unaendelea kuwa salama na neema ya Kristo Yesu inazidi kuwa pamoja nawe popote pale ulipo. Ni wakati mzuri nimekuja mbele zenu, nasema asante kwa yeyote ambaye anazidi kujitoa na kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Niseme Kristo akubariki na Mungu akuwezeshe. Leo tutazungumzia somo linalosema ya kwamba una jina lililo hai, lakini tunapokutazama kwa ndani umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni somo ambalo nitakalo kwenda kulifundisha, litakuwa na vipengele vinne. Hivyo nitakuomba mtu wa Mungu ujaribu kwa mtu ambaye utakayesikiliza na utakayetaka kuelewa, na endapo kama utakuwa na swali lolote, basi jitahidi uulize, kwa maana pengine unaweza ukapata ambacho ulichokuwa na kihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema unalo jina lililo hai, lakini tunapokutazama kwa ndani tunaona umekufa. Basi karibu kwa maombi, twende tukamwombe Mungu ili twende tukaanze. Ninakushukuru Baba yake na Kristo Yesu, wakati mzuri niko mbele zako, naomba ulinzi wako, wasaidie pia wana wako, wajalie neema yako ndani ya mwaka huu wa 2021. Baba, tusaidie tupate kuwa na jina lililo hai na pia tupate kuwa hai mbele zako. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ili somo ninakwenda kufundisha, ninakuomba wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza mahali hapa, jitahidi uchukue hata swali moja, hata swali mbili, ama uelewe basi kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu alitaka tuzungumze. Pointi ni jina lililo hai, lakini tunapokutazama umekufa. Hapa nitakwenda kuzungumzia pointi ya kwanza ambayo ni kuvaa majani baada ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana tumepata neema mbele za Mungu. Mungu ametusaidia, tumekuwa jinsi tulivyo. Lakini imefika mahali walio wengi tunajikuta tumevaa majani. Bwana Yesu asifiwe. Kuvaa majani ni nini? Kuvaa majani ni hali ya kukimbilia kuwa na huduma, kukimbilia kuwa na cheo kanisani, kukimbilia kufanya huduma yoyote ile ya kiroho, na wakati uko na dhambi inayokukunja, ama ni wakati unapokimbilia huduma baada ya kutaka kuificha dhambi unayoitenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa pia kuna neno ambalo limejiingiza, neno dhambi. Dhambi ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, dhambi ni kufanya kitu kimaksudi. Dhambi ni kwenda kinyume na Mungu. Dhambi ni kwenda kinyume na Mungu. Lakini pia hapa kuna maneno mawili. Kuna dhambi na kosa. Mambo ambayo watu wengi sana huwaga wanachanganyikiwa na huwaga hawawezi kuyafafanua. Kosa ni nini? Kosa ni wakati unapofanya kitu bila kujua. Umefanya kitu kibaya bila kujua, au kujua kwamba hiki ukifanya hivi italeta matokeo haya. Hiyo ndiyo kosa tunayoizungumza. Dhambi ni wakati unapofanya kosa kimaksudi. Unajua kwamba nikifanya ama nikilewa ni dhambi. Wewe unakwenda unalewa, hiyo ni dhambi mara moja. Unajua kwamba nikiiba hiki kitu cha mtu ni kosa, unaenda kufanya, hiyo ni dhambi mara moja. Kwa hivyo dhambi ni pale unapofanya kosa kumaksudi, hiyo inaleta dhambi. Kosa ni pale unapofanya kitu na hukuwa unajua. Na walio wengi ambao wanafanya kosa waga wanaomba msamaha, asilimia kubwa, bana, naomba nisamehe, nimekukosea. Lakini mtu ambaye alifanya dhambi, yani kosa ya maksudi, Ni ngumu sana watu wao kuomba msamaha, maana alijua anachokitenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachokwenda kuzungumzia ni mtu ambaye amefanya dhambi lakini hataki kutubu, anakwenda kukimbilia na kudandia huduma ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 7 hadi 8. Mwanzo 3:7 hadi 8. Biblia inasema ya kwamba wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha Mungu asiwaone. Wakajificha, Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti wa bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeanza kukuonesha dhambi ni pale unapofanya kosa kimaksudi. Yaani ulikatazwa, ukitenda hiki kitu hiyo ni dhambi, ama ukitenda hiki kitu kitatokea hivi, na unapofanya hiyo inazaa dhambi. Sasa hapa nimetaka nikuoneshe mfano wa Adamu na Eva, babu yetu na bibi yetu. Walipewa sheria, Mungu akawaambia ya kwamba siku mtakula hakika mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba siku mtakula hakika mtakufa. Ikafika mahali Adamu na Eva wakala. Adamu na Eva walifanya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa tayari wameonywa. Mungu aliwaonya akawaambia, siku mtakula hakika mtakufa. Hayo ndio yalikuwa maonyo ya Mungu kwa Adamu na Eva. Na kama Mungu aliwaambia hakuwataka wakule, hakumaanisha kwamba wakule. Lakini ikafika mahali Adamu na Eva wakalila tunda. Nikasema vizuri ya kwamba asilimia kubwa ya watu ambayo wanafanya dhambi ni ngumu sana kwenda kukiri. Kwa nini? Kwa sababu walifanya kitu ambacho wanachojua kwamba hiki ni vibaya. Adamu na Eva baada ya kujiona kwamba wamefanya vibaya na Mungu, kuliko kwenda kuanguka mbele za Mungu, wakasema Baba nisamehe. Wenyewe walichofanya, walijishonea majani ya mtini. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo point yetu ya kwanza iliyopo. Wewe Mkristo unayenisikiliza, wewe unayeokoka unayenisikiliza, wewe uliye na mpango wa kuwa vizuri na Mungu unayenisikiliza. Unajua, nikizitazama huduma nyingi zinazoendelea, walio wengi wanajifunika majani baada ya dhambi zao. Ni swala ambalo Mungu hazipendi. Ni swala ambalo Mungu hataki kabisa mtu kujifunika majani baada ya kutenda dhambi. Mungu anachotaka ni mtu ajitambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Adamu na Eva, kilichotokea, wenyewe hawakuona kwamba ni vema kujitambua na kwenda kuomba msamaha. Wakasema, wakaanza kuzingiziana. Hii mwanamke ulionipa, hivi na hivi. Wakati huko wametenda dhambi, bado wanaendelea tu kudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro kwanza akatuambia kwamba hakuna mtu anayetenda dhambi kwa ajili ya mtu mwingine, bali ni kwa kusukumwa na kuvutwa na tamaa yake mwenyewe. Hivyo Adamu na Eva kama walifika mahali wakatenda dhambi, si kwa sababu ya nyoka, ni kwa sababu ya wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu ya nyoka, hapana, kwa sababu ya wao wenyewe walitanguliwa na ile tamaa ndani yao. Hivyo baada ya hapo wakajichukulia sasa, wakajifunika majani, wakajishonea majani, wakajifunika. Hii ni moja kati ya mambo ambayo yanayosumbua walio wengi. Ndio maana huduma nyingi zinakuwa ni huduma ambazo hazieleweki, kwa sababu walio wengi tunajifunika majani baada ya dhambi. Adamu na Eva baada ya kukosana na Mungu wakajishonea majani, na ndio jinsi walio wengi leo wako. Baada ya kugombana na Mungu, anachukua anajiingiza kwenye huduma ya uinjilisti, anafika mahali anaitwa mtumishi Ulimwengu Milenga, basi amemaliza. Mtu wa Mungu, kuwa mtumishi Ulimwengu Milenga, lazima uangalie kwa Mungu unabakije, kwa Mungu unabaki kuwa nani. Sio tu unavaa majani, unabakia. Unajua Adamu mbele ya shetani alibaki kuwa Adamu, lakini mbele za Mungu alikuwa ni mfu, alikuwa tayari amekufa, yani ule utukufu ulikuwa tayari umeondoka. Kwa hivyo kama ulifanya dhambi ukamkosea Mungu, ukakosa kukiri makosa yako, ukakimbilia uimbaji, ukakimbilia utume, ukakimbilia unabii, ukakimbilia uchungaji, na huku umekosana na Mungu, huko ni kujishonea majani. Ninakusihi, anguka magoti, umwombe Mungu msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu azioshe njia zako, usije kuwa kama Adamu, kwamba mwanamke ulionipa. Wengine wanafanya makosa leo, wanasema ni nchi tulizo ndani yake, si unajua kwa Marekani kila mtu ni hivi na hivi. Mtu wa Mungu, Mungu anakutaka uwe mtu wa kujitambua. Isitokee sababu yeyote itakaye kufanya wewe uonekane kuwa umevaa majani mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu alipokuja magharibi, Adamu na Eva walijificha, lakini macho ya Bwana yanaona pote. Utajificha mbele yetu sisi, tutabaki tunakuita mtumishi fulani, lakini kwa Mungu umekufa tayari. Sasa haina faida yoyote. Ni vema ukajitambua, ukaanguka kifurifuri, ukaomba msamaha kwa Mungu, naye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea mbele. Pointi ya kwanza nimekuambia ni kutoa majani, na nikakwambia majani ni hali ya mtu kujificha dhambi zake ndani ya huduma. Ameitwa mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii, vyovyote basi inakuwa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kuna watu wengine unakuta lijamani lizinzi, alafu linawaia kwenda kuoa. Kuoa kisa bajulikane kwamba benjoa hawakuoa, ndio benjoa wafanyake vitu vya vile, lakini kumbe ni majani tu. Kwa hiyo kuoa ama kuolewa nako pia ni majani, kwa sababu malaya wengi ambao tuko nao walio wengi ni wako kwenye mandoa. Hivyo ninataka nikusii uanguke kwenye magoti, usiwaie kwamba kuoa kwamba nikishakuwa kwamba niko na mke watu hawataniwazia kwamba mimi nakuaga msharati. Mtu wa Mungu, ninakuomba upige magoti, umwambie Mungu, Mungu akusamehe, Mungu akurehemu, Mungu akuoshe, Mungu akuondolee dhambi unayoitenda. Sio ujifiche uonekane kwamba umeshaoa, uonekane kwamba wewe ni kiongozi wa chumba, uonekane kwamba wewe ni sijui ni mwalimu wa kanisa ndo hauna dhambi. Anguka magoti, mwambie Baba, nimekosa. Hicho ndicho kitu ambacho Adamu alichokikosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Pointi ya pili. Unajua, pointi ya pili ilikuja ni baada ya mtu Adamu alibaki kuwa Adamu, lakini alikuwa pia ni mfu. Kwa hiyo pointi ya pili ni mtu amevaa majani kwa kuficha dhambi. Pointi ya pili inazungumza ya kwamba unalo jina lililo hai lakini umekufa, na ndio mada yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unalo jina lililo hai, jina lako limebaki kuitwa Mwinjilisti Ulimwengu Milenga, lakini tunapokutazama umekufa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jina litakuwa hai ni wakati unaposifiwa na watu, unapoonekana kwamba kwa watu wewe ni mtu wa maana sana. Wanasema nabii wetu, mtume wetu, sijui amekuja kutuokoa sisi, amekuja kututabiria sisi, lakini mbele za Mungu wewe ni sifuri. Yaani unasifiwa tu na watu ndio, lakini kwa Mungu umebaki sifuri, mtu wa Mungu. Hapo unalo jina lililo hai, lakini Mungu anapokutazama wewe si chochote. Ngoja nikasome kitabu cha Ufunuo wa Yohane. Ufunuo wa Yohane, Ufunuo wa Yohane sura yake ya 3 mstari wa kwanza. Ninasoma Ufunuo wa Yohane sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia Takatifu inasema ya kwamba Ufunuo wa Yohane sura yake ya 3 mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema, Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina lililo hai, una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nikasikia sauti ikasema, kwa sauti kwa kanisa lililoko Sardi andika, ninayejua matendo yako. Yule mwenye zile roho saba za mbinguni anasema ya kwamba anayejua matendo yako, anazijua tabia zako, anajua kwamba unaitwa mtume, anajua ya kwamba unaitwa nabii, anajua ya kwamba unaitwa mwinjilisti, anajua ya kwamba unaitwa mwalimu wa kanisa, lakini anapokutizama ndani anakuona wewe umekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anasema anayejua matendo yako, anazijua njia zako, ila anapokutizama ndani umekufa. Ngoja nikwambie, watu wengi sana leo tumebakiza kwa tuna majina yaliyo hai. Ngoja nikwambie, Adamu baada ya yeye kukosa mbele za Mungu alibaki kuitwa Adamu mbele ya Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alibaki kuitwa Adamu mbele za Eva, lakini alipokuwa mbele za Mungu alionekana ni mfu. Na Biblia ikasema vizuri kwamba anayetizama matendo yetu, yani anapoyaona matendo yetu kwamba tunayo majina yaliyo hai, unaitwa mwimbaji fulani, unaimba gospel, lakini Mungu akiyatazama matendo yako anakuona kwamba umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikakuoneshe ni mtu wa namna gani ambaye anakufa. Kitabu cha Waefeso. Nikakisoma hiki kitabu cha Waefeso. Efeso sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi 2. Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza hadi 2. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata ufalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatudhibitishia ya kwamba mtu yeyote atakuwa ni mfu wakati anapokuwa mtendaji wa dhambi. Na nimekuambia dhambi ni kwenda kinyume na Mungu. Lakini pia katika sehemu ya kufa kuna kufa namna mbili. Unaweza ukafa kwenye mwili wa kawaida kwamba mtumishi ulimwengu amekufa, mnakwenda kunizika. Lakini pia kuna kufa ya utukufu wa Mungu kuondoka kwako. Sasa kufa ambapo kunapozungumziwa hapa ni kule kufa kwa utukufu wa Mungu kuondoka, kwamba nimebaki na jina langu, kwamba nimebaki ninaitwa Ulimwengu Milenga mtumishi, lakini mbele za macho ya Mungu na dhambi ninazozifanya tayari nimekufa. Na ndivyo walio wengi walivyo. Unakuta ndiyo anaitwa nabii fulani, lakini ana kirizi. Huyo jamaa mbele za Mungu amekufa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa fulani fulani, lakini huku anapotosha watu. Ako na watu kanisani, watu wengi ambao wamekuja kwa neema, lakini hawaoneshi kwa habari ya toba, anawapotosha kwa miujiza iliyo feki. Huyo mtu kwa wanadamu wanasema nabii wetu, kwa wanadamu wanasema ni mtume wetu, ametumwa kwa ajili yetu, lakini kwa Mungu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina faida gani ukasifiwe na watu lakini kwa Mungu ukawa unakufa? Na ni moja kati ya mambo ambayo yanasikitisha sana. Unajua watu wengi sana wanajiona kwamba wako hai baada ya kuona kwamba wanasifiwa sifiwa sana. Ulimwengu Milenga, ulimwengu, ulimwengu. Ndugu, sifa nzuri inatoka kwa Mungu. Sifa nzuri inatoka kwa Mungu aliye juu. Ni vema ukasifiwa na Mungu kuliko kusifiwa na mtu yeyote mwenye kuwa na nia mbaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi ni vizuri ukajitambua wewe uliye Mkristo ya kwamba ni vema mara 10 ukafa mbele ya macho ya mtu kuliko kufa mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua, hatufai kuwa watu wa namna na hiyo. Hatufai kuwa wafu mbele za Mungu. Hapana. Adamu akafa mbele za Mungu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo na wewe unayajua matendo yako. Na pia Biblia inasema kwamba Mungu anayajua matendo yako, kwamba unalo jina lililo hai, lakini akikutazama anakuona wewe umekufa. Je, ni vema ukashikamana na kufa? Ndugu, karama sio wokovu. Huduma yoyote ulionayo ya kuponya watu sio wokovu. Mungu anachokitafuta ni utakatifu wako. Mungu anachokitafuta ni utakatifu wako. Uishi maisha yanayompendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimepita. Hapa anasema pointi ya pili, unalo jina lililo hai, lakini wakikutazama ndani umekufa. Kwa hiyo ondokana, taka sana kuwa hai kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu ninayokwenda kuizungumzia ni kutoa majani. Pointi ya tatu, unatakiwa utoe majani. Kutoa majani ni hali ya kuachana na sifa yote wanaokusifu na kuchukua sura ya Mungu. Nimesema kutoa majani ni hali ya kuachana na sifa zote zile wanazokusifu. Mwimbaji fulani, mwinjilisti fulani, nabii fulani, sijui yeye nabii wetu, mwimbaji wetu anaimba vizuri. Hayo yote ni majani. Mungu anakutaka uondokane na majani, alafu uvae sura ya Mungu. Sura ya Mungu, utakatifu, haki na kweli. Unajua, wakati Mungu alipokuumba, alikuumba kwa sura na kwa mfano wake. Yaani alikutegemea uwe mtakatifu. Lakini kama leo unalo jina lililo hai lakini umekufa, ni kwa sababu umevaa sifa. Kwa hiyo Mungu anakutaka uvue sifa, uvae sura yake, uvae utakatifu, uvae kukimbia dhambi. Najua ni ngumu sana kwa maisha ya mwanadamu. Ni kitu ambacho kabisa akieleweki na akijulikani kwamba kinaweza kikatendeka, lakini kupitia bidii yako inawezekana sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tu mwenye bidii, Mungu atakusaidia. Nina neno moja hapa nataka kulizungumza kwenye Biblia. Kitabu cha Yohane sura yake ya kwanza. Yohane sura ya kwanza mstari wa 47. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akasema habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kulikuwepo na mtu jina lake Nathanael. Huyo mtu Yesu alipomwona kwa mbali akasema, tazama Mwisraeli kweli kweli, ambao ndani yake hakuna hila. Mtu wa Mungu, ninataka ufike mahali Mungu anapokutizama aseme ndio, tizama nabii kweli kweli, ndani yake hamna uwizi. Tizama mwinjilisti kweli kweli, ndani yake hamna tamaa. Tizama huyu ni mchungaji kweli kweli, ndani yake mko kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unasifiwa sifa iliyo njema na Mungu kutokana na kazi unayoitenda. Nathanaeli alishuhudiwa na Yesu akasema, ndio, tazama Mwisraeli kweli kweli, ambao hamna hila ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusihi mtu wa Mungu, jaribu kuangalia maisha unayoyaishi. Nathanaeli hakuvaa majani, hakulichukua tu jina, lakini alikuwa na jina lililo hai na akaishi mbele za Mungu. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba hamna hila yoyote ndani yake. Sasa na wewe Mungu akikutazama anakuonaje? Je, ndani yako mna hila? Je, ndani yako uko vizuri? Unajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakusihi uwe mtu ambaye utakayetaka kuwa kama Nathanael, ushuhudiwe na Mungu. Chukua sura ya Mungu. Unajua kitu bidii ni swala la busara sana. Kitu tu bidii ni swala la busara sana. Ukiwa mtu mwenye bidii, Mungu atakusaidia. Shika mambo haya mtu wa Mungu. Uwe mtu ambaye utatafuta utakatifu. Uwe mtu ambaye utatafuta sura ya Mungu. Uwe mtu ambaye utakuwa mwombaji sana na kusoma sana Biblia.
Efeso 6:10 ikatuambia kwamba hatimaye mzidi sana kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu, ili tuweze kuzishinda hila zote za shetani. Kwa hiyo lazima uwe na neno kwa kushindana na shetani. Yesu alishuhudiwa na Mungu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, nilipendezwa naye. Unajua ilikuwa ni kwa nini? Baada ya yeye kuishi maisha matakatifu, maisha yasiyokuwa na dhambi, lakini kilichomsaidia Yesu ni maisha ya maombi. Kwa hiyo wewe uliye Mkristo, wewe ambaye unataka kuyatoa majani, lazima uwe mwombaji. Ni lazima utafute maisha yenye haki, sio tu kutafuta kukubaliana na jina, umeitwa mtumishi fulani umeridhika. Hapana, hiyo haitoshi. Bado unayo eneo ya kutafuta utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo toa majani, achana na sifa ya ulimwengu, haitokupeleka popote. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alibaki kuwa Adamu, lakini mbele za Mungu alikuwa amekufa tayari. Sasa sintokutaka uwe kama vile Adamu. Mungu anakutaka mwaka 2021 uwe ni mtu ambaye utakayetafuta maisha matakatifu, maisha yenye haki, maisha yenye kumpendeza Mungu kuliko kuwapendeza watu. Kama wewe ni nabii uliyesifiwa na watu, watu wakakusifu, lakini matendo na hali yako ikawa ni chafu, jua kwamba uko hai, jina lako liko hai, lakini kwa Mungu umekufa. Mungu anakutaka ufufuke. Mungu anakutaka utafute utakatifu. Mungu anakutaka utubu makosa yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kumalizia point ya mwisho. Na litakalo kusaidia zaidi ni kumjua Mungu. Mjue sana Mungu. Ndio ambayo nimegusia point ya kidogo hapa nikasema tafuta utakatifu, tafuta haki, tafuta kweli. Uwe mwombaji sana na uwe na neno la Mungu ndani yako ili uweze kumshinda shetani. Kitabu cha Ayubu sitosoma, sura 22 mstari wa 21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, hayo ndio, hapo ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo ukimjua sana Mungu, hiyo amani unayoitafuta si lazima uwekewe mikono na nabii, si uwekewe mikono na watu, hapana. Ukitafuta Mungu, hiyo ni amani ambayo ni special, inakuja kwa ajili ya watu wanaomtafuta Mungu. Utajisikia ndani ya moyo wako mna furaha, ndani ya moyo wako mna raha, ndani ya moyo wako moyo unatabasamu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, hapo ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo mtafute sana Mungu. Tafuta sana kulia mbele za Mungu. Ninajua ya kwamba ulitembea muda mrefu ukajihisi ya kwamba ndio umefika, ukashika karama ndio wokovu, lakini bado Mungu anakutaka ushike sasa wokovu, ushike sura yake ili usiwe mfu mbele zake. Watu wengi tumekufa, watu wengi tumekufa mbele za Mungu kwa sababu tumeshika tu jina, tumeshika tu uinjilisti, tumeshika tu karama, tumeshika tu uimbaji, tumeshika tu uchungaji, lakini Mungu anapotutazama anaona majina yetu ndiyo yako hai, yanasifiwa na watu, lakini mbele zake tumekufa. Basi tuamke katika hofu. Mungu anatutaka tuwe watu ambao tutakaye kuwa na majina ambayo yako hai na sisi pia ndani tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana. Uondokane na sifa za dunia ambazo hazitakusaidia chochote, lakini utafute maisha yenye haki yatakayempendeza Mungu. Yaani uyavue majani, uvue sifa, uache kuwa na jina lililo hai na wewe umekufa, lakini uwe na jina lililo hai na wewe pia uwe huko hai. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema dhambi, ukiwa tu na dhambi yoyote katika huduma, ujue kwamba wewe ni mfu ambaye uko hai. Unalo jina liko hai, lakini kwa Mungu umekufa. Hivyo sintokutaka uendelee na hali kama na hiyo. Ukijigundua katika sehemu yoyote unaangukaga ama ulianguka na huku bado unaendelea kufanya huduma, nitakusii piga magoti muombe Mungu, usije kuwa kama vile Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi niseme Mungu akusaidie sana. Mahali ambapo ulipokwama, Mungu akukwamue. Sauti ya mtu iliyotoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.